Sasa niwaombe tena mzee wetu Dr. Muhammad Gharib Bilal, makamu wa rais mstaafu, lakini pia akisindikizwa na mwakilishi wa Mufti wa Tanzania, na pia niwaombe mama zetu, Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa kina mama BAKWATA Taifa, Mama Sofia Mjema, tuje tushirikiane na wazee wetu hawa kwa ajili ya uzinduzi kwa niaba ya wengine. Karibuni sana. Tulitamani tuongeze zaidi, lakini kwa sababu ya mazingira ya stage yetu mtatuia radhi, lakini tunaamini uwepo wenu katika tukio hili una maana kubwa sana katika shughuli hii adhim. Tukio atakalolifanya sasa mama yetu mgeni wetu rasmi ni kuzindua rasmi tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu kwa mwaka 2020. Atafanya tukio hili kwa kufungua kitambaa ambacho ndani yake kuna picha ya zawadi ya kwanza ya mshindi wa kitaifa mwaka huu wa 2020. Na mshindi huyu ndiye ambaye atawakilisha nchi ya Tanzania katika tuzo hizi za kimataifa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu sana kwa ajili ya zoezi hili. Allahu Akbar. Takbir. Zawadi ya mshindi wa kwanza kitaifa katika mwaka huu wa 2020 ni nyumba. Naam. Mama anasema insha Allah. Na ni mama mwenye baraka kubwa sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akionyesha nyumba au akishangaa ile nyumba ambayo ameizindua, ambayo amepewa mshindi wa kwanza wa mashindano haya kimataifa. Kama unavyoshuhudia akiwa na mwenyekiti pale wa wanawake wa Kiislamu nchini Tanzania Mama Shamim Khan, kadhalika na mkuu wa wilaya ya Ilala Bi Sofia Mjema. Mtazamaji, hiyo ni mfano wa nyumba ambayo atajengewa mshindi huyo ambaye amepatikana mwaka jana katika mashindano ya kimataifa. Huo ndio mfano wa nyumba na hiyo ndio ramani yake. Makamu wa Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya tatu Mheshimiwa Gharib Bilal akiwa pale naye akiwepo akishuhudia yale ambayo yanaendelea hapa. Kumbuka huu ni uzinduzi wa tuzo ya kimataifa ya Qur'ani tukufu mwaka 2020. Mtazamaji wa ZBC2 wema unaoendelea, na kwa sasa kinachofanyika ni tuzo kwa vijana wale ambao wameshiriki katika kushindana katika masuala haya ya Qur'ani.
Bi Aisha binti Juma, Qur'ani inayotembea. Lakini pia mheshimiwa huyu amehitimu kidato cha sita kwa division 1. Kuashiria maneno ya Sheikh Kaporo kwamba pamoja na hayo mengine aliyofanya amehitimu vizuri sana katika masomo yake ya kidato.
Na mtazamaji, naelezwa hapa kwamba nyumba hii ni kwa mshindi ambaye amepatikana mwaka huu wa 2000 na atakayepatikana mwaka huu wa 2020. Na kumbuka mashindano haya ambayo yanaasisiwa na jumuiya hii ya kuhifadhisha Qur'ani Tanzania ndio mashindano ya kimataifa. Na moja kati ya vijana ambaye atashinda atajengewa nyumba hiyo, na hao ni vijana ambao wanapokea tuzo zao ambazo za kushiriki katika uzinduzi wa tuzo hii ya kimataifa ya Qur'ani mwaka 2020. Na hao waliopita mtazamaji, ni katika vijana ambao wamehifadhi vizuri sana Qur'ani tukufu. Kwa sasa labda pengine niungane na ndugu yangu Abdallah kutoka katika jumuiya hii ya kuhifadhisha Qur'ani tukufu atuwekee sawa hawa vijana waliotoka. Ndugu yangu Abdallah, pengine wamehifadhi juzu ngapi na hiki ambacho wamekipokea leo, na hii nyumba ni nani hasa atapewa? Labda pengine ukiachia mazungumzo ambayo nilianza kuwafahamisha hapa watazamaji kwamba atapewa mshindi ambaye atapatikana ndani ya mwaka huu 2020. Karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Hao vijana ambao wametoka kukabidhiwa hivyo vyeti hapo ni vijana ambao wamehifadhi juzuu 30, lakini kuna kitu kinaitwa ijaza, inakuwa ni certificate maalum kwa usomaji wa Qur'ani kama alivyoisoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndio maana wakakabidhiwa hizo Certificate maalum, na hiyo nyumba inatarajiwa kutolewa kwa mshindi wa kwanza wa kitaifa kwa mwaka 2020.
Asante.
Nimwombe sasa Sheikh Othman Kaporo aje hapa juu. Mama, tumefurahi sana kwa ujio wako. Zawadi yetu ambayo tumeandaa kwa mama yetu Mama Samia ikiwa ni kumbukumbu ya tukio hili.
Bilali nao wapo hapa na mama huyo kamishna wa uhamiaji nchini Tanzania naye ni Anna Makangala, basi Anna Makakala kumradhi, naye ni mshiriki katika jambo hili katika siku hii ya leo. Kama unavyoshuhudia Mheshimiwa Kaporo akimkabidhi Mheshimiwa Ghalib Bilali zawadi yake. Namuona pale akisaidiwa na wasaidizi wake, na zawadi nyingine kwa katibu mkuu wa BAKWATA Taifa Jabiri Mruma, lakini bila shaka inakwenda kwa Sheikh Jongo, bila shaka ni kwa niaba ya Mufti ambaye yeye amekuja kumwakilisha Mheshimiwa Mufti katika siku ya leo. Na Sheikh Jabiri Mruma sasa akipokea.
Ibn Jazar.